Kanyamanga betu ba Mama Maendeleo bayuta mwana ambatu watelecha biambo uno mambo kumeto makalata tulabobashi ke mwene ombe atuwatelecha mpaka twalo ino ipindi mukanyale abula na babuchwa balomboka wetu twalwihunga tumangu atelecha banetu buchichi nosengaji bwania tukelelesha uno mambo wa mwene ombe ilo ondo na obibi tumukanyamanga bayatima bazee bange basi bakana naye tuzidikelelesha iyo na mwene ombe benu bale omutonine na batu bange tumonine ilo ondo mwene ombe amwele.
Mama Maendeleo juu. Kwa majina naitwa Joa Kiza. Kwa kweli tunashukuru Mungu sana tena sana kwa hii kazi ambayo tunaifanya. Ni kazi ya kusaidia watu wajane, mayatima na wasiojiweza. Tunaendelea kumshukuru Mungu kisa anaendelea kutuwezesha na kutusaidia. Tuna miaka 4 sasa hivi tunaifanya hiyo kazi. Jamani, tunaomba mtusapoti, hata wandugu zetu wenye kwa masteti ingine, tunaomba mtusapoti kwa hii kundi izidi kuendelea. Hata maombi yenu tu yatosha ili tusirudi nyuma, lakini tuzidi kuendelea mbele. Wamama Maendeleo juu! Wamama Maendeleo jamani, mupo?
Leo oye!
Oye!
Wamama juu!
Juu!
Kwa majina mimi naitwa Buza Mapenzi. Katika hii kazi ya Mungu niko na miaka 4 tangia tuanze hii kundi yetu. Kenye tunaomba wamama wenye kwa masteti yote, wamama wote tunaomba sapoti yenu, kwa sababu tuko wadogo sana, lakini hata kama tuko wadogo hatutavunjika moyo. Tunaomba wamama wote, ule mwenye kuwa na moyo wa wenye mapenzi mema ajitokeze, aungane na sie tuendeleze kufanya kazi ya Bwana ya kusaidia mayatima, wajane na walemavu. Wamama oye!
Oye!
Wamama oye!
Oye!
Wamama juu!
Juu!
Ya tumukanya mwene ombe isangana ano bika byatu etela mpaka eno kyanga tole yani. Ya ine nicho bochibwa asendi mwana wembete na rabu ine mama wa bana batano na konjo. Bamama juu!
Juu!
Inongeni mukanya mango ingila mono radi wisaidia batu ba obakana na tuzidi endelea mtu we support tole o muchunge katushi mule elele mwangai. Mama juu!
Juu!
Oye!
Oye!
Mama Maendeleo oye!
Oye!
Kwa majina naitwa Ningejua Selemani. Tuko siti ya Yuta hapa wakina Mama Maendeleo. Ya, tuko na mradi wetu wakina mama Maendeleo. Ya, maendeleo yetu ni ya kusaidia watu wakina mama wajane, wasiojiweza na mayatima. Tunaomba sapoti kwa wakina mama wengine wa masteti na wengine wenyewe watajisikia tu watusapoti. Wakina mama oye!
Oye!
Wakina mama oye!
Oye!
Mama Maendeleo oye!
Oye!
Naam, zaidi ya watu 150 kuanza manispaa ya Katanga mjini Baraka hadi Lweba, sekta ya Tanganyika, wamefaidi msaada wa vyakula na visivyo vyakula mwanzoni mwa mwezi huu wa sita. Msaada huo umetolewa nao wamama wenye mapenzi na ndugu zao wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka bila ubaguzi wa kabila, dini na jinsia toka Marekani. Msaada huo ulikuwa umefungashwa na maharagwe, mchele, mafuta ya koria, unga, sabuni pamoja na sukari. Idadi yote ya watu iliyoandikwa kwa ajili ya kupata msaada huo toka kwa wamama wakiwa wazaliwa wa tarafa la Fizi na wakiwa Marekani, wote walipata msaada huo bila wengine kukosa. Harakati za mapokezi zilianza Pakatanga baada ya msafara wa wakilishi wa wamama hao watano wenye moyo wa kuigwa ulipofika Pakatanga. Raia walengwa walijawa na furaha na kupiga vigeregere. Walengwa hao zaidi ya 150 wa msaada huo ilikuwa wazee, wajane na wasiojiweza, walemavu, Mazeruzeru pamoja na watoto mayatima. Katika kijiji cha Katanga, harakati za mapokezi zilifanyika ndani ya soko kuu ya eneo hilo baada ya harakati za kuandika kufanyika kiisha siku 4. Asiye shukuru na kidogo hata kikubwa pia hawezi kushukuru nacho, kwani msaada huo uliotolewa umefika kwa walengwa kama ilivyopangiliwa na kuonekana kufika kwa muda muafaka ikilinganishwa na hali ya kiuchumi ya sasa ya raia wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka. Cesare Byamungu ni mmoja kati ya ujumbe wa wawakilishi wa wamama hao watano waliotoa msaada huo. Anaeleza hapa machache kuhusu kile kilichowasukuma wamama hao wenye mapenzi mema na ndugu zao kutoa msaada huo, huku akiwashukuru walengwa kufika kwa wingi kama walivyoandikwa na wao kukubali kupokea msaada huo.
Wandugu, jambo jambo, na tunashukuru tena kukutana hapa pamoja. Kwa hiyo tunaanza kwanza kwa kujitambulisha, sie ni banani. Hawa wenye unaona hapa haiko shirika, donc haiko ONG, haiko kanisa, me ni kikundi cha wanamama tu watoto zetu ambao hawaishi hapa Kongo, wanaishi nje ya Afrika, wako Marekani. Ni wanamke watano, ni Wabembe, na mara kwa mara huwa wanakuwa wanasaidia ndugu zao ambao wamebaki huku Kongo kunjia mbalimbali. Banasaidiaka bagonjwa wenye banashindwa kulipa franga mhopitali, banasaidiaka batoto benye balibakia bayatima na benye biko na ugumu wa kulipa pesa za shuleni. Vile vile banasaidiaka pia wananchi ambao walipatwa na majanga mbalimbali, kwa mfano mafuriko, nyumba kulungula na kadhalika. Kwa hiyo hii turu au huu mwaka walisema hapana, kwa kuwa nchi yetu zaidi sana huku Fizi tumekumbwa na vita, watakwenda kuwasaidia wazee wasiojiweza, walemavu, vile vile na watoto yatima, kuwapatia angalau hata sabuni juu ya kusukula manguo na kufula mangozi zilikuwa buchafu wakati wa vita. Na tungewaomba mupokee kwa roho ya upendo gisi waliweza kuwakumbuka, ijapokuwa ni ya kidogo, memuipokee kwa roho ya upendo gisi imefika. Na ya pili, tutakwenda kuambia kwamba wale watoto wetu watano, ingekuwa mzuri mujue usi majina yabo, inaweza kuwa mzuri. Kuko kwanza, wa kwanza anaitwa Ningejua, wa pili anaitwa Muza, wa tatu anaitwa Safi Jile, mwingine anaitwa Bora, na mwingine na watano anaitwa Johari. Ndo watoto wetu watano ambao wametusaidia kuleta huo msaada. Na hapa tunataka kuanza kugabula. Sasa gisi mnaona vitu yote ishakuwa hapa. Tutaenda tunafata utaratibu, tunakuita, unapita hapa mbele na vyombo vyako, unaenda na kamata kitu yako kimoya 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 kimoya, unamaliza, unaenda subiria pale. Nadhani tumelewa nani. Asante sana.
Nao waliofaidi na msaada huo Pakatanga wamesema kushukuru kwa msaada huo uliotolewa na wenye mioyo ya huruma, huku wakiwataka isiwe mara ya mwisho kuendelea na kusaidia watu wengine. Baadhi yao wanatoa shukrani zao.
Nilinkana wa Tanga yo natopokela napokela nleka, sabuni, mtu, sukari, mchele neva mangusidie tabi twapokela twafurahi manga sana wafidie tabi watu waziweza twamangolileni.
Najipokela mchele, bishimbo, bigo, mshano, sukari ne sabuni vyoshi na mavuta. Baiji tugwasa kandi batupokeze kandi Mungu atusaidie tupate kandi bingi.
Hapa tuko quartier Kenya, hapa Katanga quartier Kenya. Niliitwa na watu watusaidie msaada kidogo kupitia kitu walitufasiria, walitusaidia. Ni watu tu sasi, lakini wako na roho zao za huruma, wakatusaidia sie wadhaifu. Napata mchele, napata maharagi, napata bunga, napata mafuta na sukari.
Nawapatia pongezi kwanza kupitia kazi wako natumika. Mungu awabariki na abazidishie kwa hii kazi yao wako wanatumika. Mungu abasaidie kabisa na bazidi na hii roho ya huruma yenye biko nayo, baendelee, kesho balete vingine na kesho yake na kesho kutwa.
Kama ilivyopangiliwa, harakati kama hizo kufanyika Palweba, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Pia watu wengine kama walemavu, wazee, wajane na wasiojiweza na watoto mayatima wamefaidi nao na msaada huo siku moja kisha kufanyika kwa wale wa Katanga. Kama kawaida, msaada huo ulikuwa wa mchele, maharagwe, unga, sabuni pamoja na sukari vilitolewa kwa walengwa wa kijiji hicho. Mara nyingine tena, Cesare Byamungu, mmoja kati ya wawakilishi wa wamama wenye kukumbuka walikotokea na sasa wakiwa Marekani, ameanza kwanza kutoa mwangaza kuhusu msaada huo unaotolewa, kwa vile huenda wakafikiri ni shirika la kiutu ndilo linalokuja kupokeza.
Balo choba walo na mabyomba tubose. Sawa, twashukuru kwanza imona twasangana lono lusuku. Nadhani munanji tocha mambo manga ebo bano bo batu ota bino vitu ano bale babeni na objectif ya bwele ino ya molo ile ano ile ya beto bana eto mise ya etano ekyo ba inje ya Afrika bale Marekani bale bo bange babembe parmi bo mule Bashinyaka, mule Babongwe, Bashebanda balemo bashi tenda ni bo kila wakati, kila mwisho wa mwaka bako ete imo yabo ya contribution ite na nibo tona watelecha banduko cheto balo shikala Afrika babo eta na etano bamo eta bino. Ba kwanza balwanjise ya balwachi balaa bala banye mino na falanga chilepa yo sa falanga chilepa bo lepela batu ikana bo saka hospital mwa abele bo saidia bajane, bazee na balemavu kuba watelecha miwatelecho mbalimbali okuma ongo etana. Mwaka juzi bato balo pata maanga mama tumbikwela na mbula yo bio longe bo baloshela misaada mienda ya olya bo basaidia bivyo. Mwaka jana longe tobile mu hopital bo saidia bato mo matano isaka mu hopital banu e ba wabipaso bivyo na bivyo. Ono mwa ebile prévu longe basaidiane mwechi wi ominebele ete bimuike mwechi ominebele hali ya insécurité yo ingela ono oeto. Sasa na bechu na bange bose bicho bose twalosie na kwanza bashitwa longe yanja ipangilia mipango byangene ilola vile bitona watelecha batu. Ono mwa wasaidiwa batu mboka chibele twalwanja kwanza lwa abele tobila Tanga na lono lwa atano tolano alweba jui totola okyo molwa na ete bito atenda tele onje bo ele te ba mama batano wana banisambia babate imo ya mfuko ya sukari watenda hiyo ni mfuko ya sukari mwe ba maneto bale oo hata koroboi yemo ibibi ole juste msaada kidogo ba onda ba partager nenu benu ba manabo babo bato benu ba oo abo bashi olo abo, kwa sababu matatizo unapata nunu kidogo tokyo ni yelongo tikio ni bikyo tenda babembe na ichangana na kanuni lipokela. Nadhani ete bitwa pangana no ale sukari, ale mleka, mauta, mchu, saboni na mchele. Nadhani ila nabo abo miwela mupokela bya changana na bile mchu mupokela bile nleka mupokela bile. Kwa hiyo ano utaratibu ole nibo momango bochibwa ba oboche china la kwanza, kwa sababu mbenu labda una baba makanaki mtu wake ole china ishile lake to obocha lo china la kwanza oneta na alia a otoche lobe china la abelwa shimbwele ale kama twamona byao sana wa otolwe. Nadhani bitoshi tende ona obochibwa wachina wewe michunga bose wanje alya asukari kisha mleka wanja unchu bo sawa wanje unchu kisha saboni, mchele, mauta mwashitolele ole mwisho. Nadhani toelewana ba mama. Asante manga to.
Ikiwa pia harakati hizo zimeendeshwa Palweba, sekta ya Tanganyika tarafani Fizi, zimefanyika pia kwenye shule mojawapo la sekondari kijijini hapo. Waliofaidi na msaada huo wameonekana kutoa machozi kwa furaha kubwa kupata msaada huo bila kutarajia, kwa vile wengi wao kama wazee waliunguzwa kwenye orodha ya watu waliotakiwa kupata msaada toka kwa shirika lililopokeza kijijini hapo. Hawa wamesema bado kushuhudia kuona watu wenye mapenzi mema kama hawa, kwani idadi yote iliyoandikwa na hata wengine ambao hawakuandikwa wamefaidika pia na wao kupata msaada huo toka kwa wamama hao wenye kujua shida za watu wengine. Hawa hapa wanatoa shukrani zao kiisha kupata msaada huo.
Wabashimiaka nyumba ya bashitende Kalweba na mfano lumbaka bipokela bono bwabili bwabutwaye, napokela nleka, napokela mchele, napokela mauta, napokela sabuni. Ine nababwela nibo betu tuli bana ba Lweba na uno Lweba tuli na mangaiko mabula manga. Kwanza etu kwanza twaosa ata biti bi anobile bino bitu etaru twaosa mienda bino bitulano twaosa bilebwa ibile zaidi ikambulani la mwisho bawatile betu etu faranga bikola ndakala.
Ngeke Ramazani halweba Lweba naije pokera hano, napokera bishimbo, napokera omushano, aho napokera amavuta, aho napokera omucheri, napokera sukari.
Ah, ndi
Nashukuru, nashukuru kabisa. Napiga kongwa mudabali bagenderere kabisa, batakulo kubashubire nyuma.
Asante.
Natopokela.
Wapokela ena?
Napokela mchele na naleka ntemo shimu ibele ibele.
Mbale bato ba wabino bito na babwela eh?
Mafuta. Inababwela ni bwebo bano batu bali mutumia ati ake basachi pelo mule bano bake bafundi bai ane makala na bamangotumia ati byangeni na sacha pelo emo vivyo twakanya.
Ni vema tuwajulishe kuwa misaada mingine na aina zingine inapangwa kufanyika katika maeneo mengine ya tarafa la Fizi kwa siku zijazo. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma, na hii ni Ngobo TV Media. Hatuna la ziada. Mara tena tunakusii kukomenti, kulike na kusambazia wengine habari hizi ili uwe wa kwanza kuendelea kupata nyuzi zetu kwa muda sahihi.